Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Wadau na wadakuzi, Dem wa Facebook ana trend kwenye mitandao ya kijamii ni baada ya kumwaga mtama kwenye kuku wengi, na hii ni baada ya Dem wa Facebook kushare video fulani kwenye ukurasa wake wa social media, video ambayo imeweza kuspark mixed reactions pale. Na kwenye video Dem wa Facebook anasikika akibeg Oga Obinna waweze kurudiana kwa sababu wanaendana na wanapendana, na hii ni baada ya kuwa na speculations nyingi kwenye mitandao ya kijamii eti kwamba Oga Obinna na Dem wa Facebook hawapo pamoja, na ni kitu ambacho hakijathibitishwa hadi sasa. Na hizi speculations ziliweza kuenea sana, na ni baada ya Oga Obinna na Dem wa Facebook kuacha kupiga show yao ya The Weekly Show ambayo ilikuwa postponed mwaka uliopita, na wengi walikuwa na matumaini makubwa kwamba mwaka wa 2025 wangerudiana na waanze kupiga kazi pamoja, lakini matumaini yao yaliambulia patupu. Na with this new developments ambapo Dem wa Facebook anaonekana akiaddress Oga Obinna indirectly pale ambapo aliendamana na kumtaja eti kwamba ex wake yule ambaye huvaa sharpshooter na pia akuvalia suti, na kama mjuavyo hii ni design ambayo huwa fashion ya Oga Obinna. Kwa hivyo alikuwa akimuaddress Oga Obinna na kumuomba waweze kurudiana, na alisema hivi kwenye ujumbe wa kwake: "Huyo aliyeniwacha nina command kwa jina la Yesu, atazunguka town mzima, aende hata kwa Mbare, afike kwa Vera Sidika, east or west, home is the best." Na ukiangalia hawa watu ambao ameweza kuwataja hapa hivi ni watu ambao Oga Obinna anatamani kuwa nao, na for the longest time Oga Obinna amekuwa akimezea sana Amber Ray, hata baada ya Amber Ray kuweza kuolewa na Kennedy Rapudo. Na kwa Vera Sidika anapenda wanadada ambao wana umbo la Vera Sidika, kwa sababu Vera Sidika ako na nyash na nyash na Oga Obinna ni kitu kimoja. Ni hivi tu majuzi Oga Obinna aliweza kushare quality za wanawake ambao anawataka pale, na aliweza kusema kwamba mke wake mtarajiwa anafaa akuwe na nyasha. Kwa hivyo Dem wa Facebook hapa hivi ana muaddress indirectly. Tuendelee kusoma. Alisema hivi: "Wewe ex unayenitazama ukiniangalia na sharpshooter na suti, you will come back to me. Umejaribu relationship mob zimekuramba. I was your perfect design, na hii ndoa yetu mbinguni ilikuwa imewekwa tika." Na ukiangalia jinsi ambavyo hapa anazungumzia haya maneno yote yako directed to Oga Obinna, na akasema hivi: "Ng'ang'ana na nyash mpaka siku zitaanguka." Hapa anamuongelelea Oga Obinna kwa sababu Oga Obinna yeye hupenda sana wanadada ambao wako na nyash, na hapa ndiposa Dem wa Facebook ameamua kumwaga huku kwenye mtamo wengi na kusema kwamba hata ng'ang'ane na hawa nyash bado atamrudia kwake, na anasema tutaoana hata kama ni kwa uzee, na mimi ni wako na sibanduki. Amen. Hata Yesu alisema atakuja kama mwizi, hata huyo gaidi yangu Obinna atanirudia kama mwizi, na siku atanirudia. Wakenya wacha mtalia na kusiaga meno. Hapa Dem wa Facebook ana send tough message kwa mahaters ambao wamekuwa wakieneza maneno ya uongo eti kwamba yeye na Oga Obinna wametengana, ila wapo pamoja, na siku ambapo wataweza kuweka relationship yao ikuwe public na kwambia watajuta. Na mkikumbuka vyema kabisa relationship ya Oga Obinna iliweza kupigwa sana mawe mwaka uliopita, ndiposa au mwaka wa 2025 waliamua kuweka relationship ya kwao kuwa private, na kwa sababu ya kuweka hii relationship ya kwao kuwa private wana gain a lot kifedha na pia hawapigwi mawe sana. Na alizidi kusema hivi: "Lakini what is mine is mine, mimi ni wako na sibanduki, ulinintroduce hadi kwa watoto wakaniita mam." Hapa Dem wa Facebook anasema kwamba Oga Obinna aliweza kumintroduce kwa watoto wake na kusema kwamba yeye ndiye mama yao. Kwa hivyo hamna kitu ambacho kinaweza kutokea pale kiweze kubadilisha.
Hayo maneno eti kwamba akose kuwa mtoto, akose kuwa mama ya watoto wa Oga Obinna. Na hii video ambayo Dem wa Facebook aliweza kushare pale iliweza kupokelewa vyema kabisa na mafans wake ambao walikuwa naye kusema. Yvonne Masi alisema Obinna being addressed indirectly. Sarah Eda, Obinna hope unasikia mrudiane at least niwe na furaha. Na kuna huyu pia anaitwa Shitanda Jesinta alisema nimecheka kwa basi na basi za majuu huwa kimya, kila mtu busy kwa simu yake. Na kuna huyu anayefahamika kama Celine Kalibanya anasema kiwe enda muambie tu bwana, hata sisi Team Bebii tunaomba arudi. Na kuna huyu anaitwa Daniel Vayo alisema nakwambia Oga Obinna leo umekipata cha mtema kuni. Na kuna huyu anaitwa Helen Morioki alisema wow, finally our Nongwe in the building, can't wait, I love your vibes baby and swings Mauno, keep pushing, we love you. Na ukiangalia vyema kabisa hadi mafans wana washa guess ni nani ambaye ako address pale kwenye hii video, na wanasema ni Oga Obinna. Kwa hivyo hapa hivi Dem wa Facebook anajaribu awezavyo kuweza kumbeg Oga Obinna waweze kurudiana na wawe wachumba kama hapo awali. Guys, that's all for today.